Martin.
Umeniambia kuna kitu nataka uniambie El Martin.
Mimi nachotaka tu nikisema mashabiki wa Yanga wasitumie nguvu. Mpira ni mpira wa miguu. Miguu ndio inayocheza, si midomo. Na mchezo wa fainali hauna ufundi. Mchezo wa fainali hauna nini? Hauna ufundi.
Shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi ni shabiki damu wa Simba. Mimi shabiki damu wa Simba.
We mnyama.
Leo nipo upande wa Coastal.
Umekosa ubingwa.
Nimekuja kumshabikia Coastal, umeona eh? Mimi nimesema ukweli, mimi sio mnafiki. Mimi nimesema ukweli. Hii ni fainali, si ndio eh? Kwa hiyo matokeo haya leo, naomba ninaposema maneno haya Azam mkumbuke na mnitafute popote mlipo. Unajua eh? Coastal anakwenda kushinda.
Goli ngapi?
Coastal anashinda goli moja.
Jeuri mnaitoa wapi?
Jeruo ipo kutokana na mfumo wa Coastal na mfumo wa Yanga ulivyo. Yanga leo wakilazimika kucheza mfumo wa Coastal tunawapiga.
Hamnaga wewe.
Wakija na mfumo wao ndio hawatapata hata goli kabisa.
Kuna Aucho kati, kuna Abubakar Salum Shua Boy, kuna Faisal Salum Toto, mbele kuna Mayele.
Hii ni fainali kaka. Kumbuka fainali ya Man City na Chelsea. Man City alikuwa anamaliza ubingwa hajafungwa. Alikuja kufungwa kwa goli la kwa kulazimika kucheza mpira wake na Chelsea.
Achana na huko, huko ni mbali, tuongelee hapa Bongo.
Chelsea walimwataki wakati wote, baadaye alikuja kubadilisha mfumo wa Chelsea wakati Chelsea ameshamuwahi. Unajua eh?
Wananchi wanasema timu ya Yanga ni zaidi ya Man City kwa sababu msimu huu amekuwa unbeaten.
Sio kweli. Sio kweli. Yanga si zaidi ya Man City.
Wenyewe kwani wao wenyewe wanavyosema.
Sisi ni Watanzania, unajivunia cha kwenu.
Sababu hawajafungwa.
Kwa hiyo Coast ni bora kuliko Simba.
Na ukienda kule hawajui hata Yanga. Nani anajua Yanga Man City? Nani anajua Yanga? Hakuna anayejua Yanga. Na jambo la pili kaka. Ya, Azam mnitafute. Mayele leo hafungi goli.
Tunamwacha.
Mayele leo atetema.
Jambo la pili hilo.
Ya mwisho hiyo hajatetema.
Hafungi hata goli, hata la offside hafungi.
Si ndio?
Jambo la tatu.
Kutafuta.
Jipe moyo, jipe moyo.
Jambo la tatu. Azam ana akili kuleta kombe kaskazini. Kaskazini kuna Arusha kuna timu. Azam kulileta ile kombe huku linatakiwa libaki huku.
Si ndio? Sawa.
Kwa hiyo mashabiki wa Coastal tuwe na moyo. Hili game tumeshamaliza. Mimi nimemaliza mtangazaji. Game imeisha.
Moyo mara ngapi?
Naomba mnitafute.
Takutafuta. Kutoka Dar mpaka Arusha.
Yaani kutoka Dar, kutoka kwenye mji wa joto na mji wa flyover mpaka mji wa baridi.
Mpaka baridi. Mambo yanasemaje?
Safi kabisa ndugu yangu, tunamshukuru Mungu tumefika salama. Sasa hivi tuna ambacho tumesubiria tu, tumesubiria kama endapo Coast wakikubaliana na sisi kuingiza timu uwanjani tuweze kupata ushindi, kwa sababu kitu ambacho nina wasiwasi nacho ni kwamba sina uhakika kama Coast wataweza kuingiza timu uwanjani kutokana na
Wasiwasi huo unautoa wapi wakati tayari mechi mbili wameingiza timu uwanjani, Mkwakwani na Dar es Salaam?
sasa kipindi kile ujue walikuwa wanacheza na timu ambayo bado haijachukua ubingwa, ila sasa hivi wanacheza na bingwa mara 28. Yaani ndio tofauti uliopo kwamba kipindi kile walikuwa wanacheza na Yanga, sasa hivi wanacheza na Young Africa mabingwa mara 28. Ndio tofauti ambao upo. Kwa hiyo na kitu kingine ambacho
Je, ulio mnaitoa wapi nyinyi mashabiki wa Yanga?
ujeuri ambao tunao kwanza, tunaupata kutoka kwa GSM, kwa sababu GSM ni bosi kubwa, bosi baba la baba ambaye anasababisha mpaka sisi tunapokuwa tunakuwa tunaji hebu angalia kwanza. Umeona? Yaani huwezi ukakuta jezi yoyote ya Yanga ambayo haina GSM.
Na umeanza kunenepa kidogo magunia.
Ndio maana hapa penyewe inabidi nipeleke kwa fundi, yani aliongezea, ujue lilitoka Marekani hili.
Ongezee nyama ilo gunia.
Lilitoka Marekani, kwa hiyo nataka nilisafirishe, nilirudishe Marekani kwa sababu alinitumia mama mmoja anaitwa Gokiz Dukizi, inabidi nimtumie tena waweze kuliongezea kwa sababu huku hamna fundi ambaye ana uzoefu wa kulishona hili.
Coastal Union wanasema kuwa wamewapa nyinyi kombe kwa sababu mmetangaza ubingwa kupitia wao pale Dar es Salaam.
Hawajatupa. Leo tunawapiga kama ni mengi tunawapiga matano kutokana na jinsi ambavyo watakuwa wamekuja kwa heshima. Wakija mikono mbele wamejimwambafai hivi tutawapiga goli nyingi sana. Ila kwa wakija mikono nyuma tuwaonea huruma tuwapiga tano.
Magunia nitakutafuta baadaye.
Shukran sana.